Mimi Anthony Janabi, kazi yangu mimi ni mtumishi wa Mungu. Hapa ukiangalia, hii ni anointing water. Hii ni ya kufukuza setani. I surround you with the power of God. Ya kufukuza setani kabisa. Sio maji vile vile, hii ni maji spiritually given to me by God. Nobody has it. It's only me that can provide to you. Mimi ndio naweza kupea. Hakuna mtu yeyote ako naye. Hii ni maji maalum. Hii ni notebook. Kitabu ndogo ya kuandika kama mtu amenipigia kwa simu. Hello, Janabi, where are you? Uko wapi? Niko hapa. Uko wapi? Niko pale mahali fulani fulani fulani. Lakini saa hii bado nahudumia mwingine. Naandika chini, Mr. Sirwari ameniita niende nimuombe. Mr. Sirwari, where are you? Hello Mr. Sirwari. Sasa nitajua Mr. Sirwari ameenda fulani na tunapatana na namhudumia. Hii ni kalamu natumia kuandika. Kuja na maybe sadaka. Sadaka. Naandika hapo chini umetoa ngapi ama umetumia Mungu namna gani sadaka. Na hii ndio Biblia yangu. Hii Biblia yangu ndio spiritual guidance. Maneno yote ya Mungu naomba kutoka hapa. Tunaongea na Mungu live. Na najua maneno yako. Alafu niko na hii kitu ingine, kamera kioo. Wewe haifai uniambie chochote. Kwanza ukikuja unakaa chini, mimi naangalia kamera yangu, najua shida yako hata before uongee. Hizo zingine unaongeza sio muhimu, lakini nimejua main, najua peke yangu. We kuja kaa chini nikuombee na kujua. Hii ni kufukuza umbu ya setani. Umbu, umbu, kuli, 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 kuli. Hii ni kufukuza umbu. Sio flies hivi hivi yenye unaenda kwa mkia ya ng'ombe unakata unakuja hapa. Hapana. Hii ni flies ordained flies by God. Ndio nitafuatilia baadaye kwa sababu mimi nahudumia watu wengi nchi mzima. Hapa Kenya, Kisumu, Uganda, Tanzania, Morocco, naenda mpaka Rwanda, mpaka ng'ambo, mpaka Murang'a, mpaka Mombasa, hata Kisumu, Kisumu Dala. Mimi kama Tonny Janabi, kazi yangu kama mnajua ni kuhudumia watu mbalimbali, mashida zenu, uchawi, maombi na kufanyia maombi, natoa uchawi, nafukuza setani. Sasa mimi kama Tonny Janabi, kitu muhimu ya kwanza ni simu. Natumia phone. You call me wherever you are. Tonny Janabi, Tonny Janabi, uko wapi? Nakwambia mahali niko, kwa sababu mimi natembea mahali fulani mbalimbali. Uko wapi? Niko hapa. Kuja uniombe. Baada ya kuchukua simu, nitakupea namba yangu. Naandika chini. Naandika chini, hii ni kalamu na hii ni kitabu. Small book and a pen. I note it down. Uko wapi? Uko mahali fulani fulani. Wewe ni nani? Mr. Sirwari. Mr. Sirwari, uko wapi? Niko fulani fulani. Baadaye nitafuatilia pole pole wakina nani walikuwa wanahitaji maombi, wakina nani walikuwa wamenipigia wakati ule. Baada ya hiyo, this is a spiritual water. Anointing oil. Sio hili hivi hivi. Hii oil imetoka nchi inaitwa Dhawabu. Dhawabu is a country in space.
Kumaanisha hii anointing oil haipatikani hii dunia. Ndio maana inafanya kazi kufukuza shetani. Fukuza shetani kabisa. Hii ni fly whisk. Humbu ya shetani. Hu, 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 hu. Humbu ya shetani inafukuzwa kabisa. A fly whisk. Humbu ya shetani inafukuzwa kabisa. Niko na Biblia mbili. Moja ni hii yenye kila mtu ako nayo. Sitaki kusema tio Tonny Janabi anasema vitu zenye ziko kwa Biblia. Tonny Janabi anasema iko wapi, inapatikana wapi, inapatikana. Na kuambia scripture, unaenda unasoma kutoka kwa Biblia yako. Ndio hii. Ingine hii. Hii hakuna mtu mwenye ako naye. Hii ni yangu binafsi. Mimi naangalia kama nataka kuangalia ni John wapi, naangalia. Kama ni Peter wapi, naangalia. Kama ni Sofia wapi, naangalia. Sufuria chapter gani, naangalia kutoka hapa. Farasi namba gani, naangalia kutoka hapa. Hii inaitwa Septuagint. Kwa Kiswahili ni Septuaginta. So nikiangalia kutoka Biblia yangu Septuaginta ndio nione nini inakufanyika. Sasa hakuna mtu mwenye ako na hii Biblia dunia mzima, hata kwa space. Ni mimi peke yake ndio niko nayo. Ilitumia na mtu wa kwanza kutengeneza na Mungu, na mimi ndio mtu wa pili. Kwa hayo yote, nikimaliza na nimeona umekataa kuokoka, shetani imekataa kutoka, itanibidi kutumia whip. Sasa hii, I will give you several strokes. Nitakuchapa, nitakunyorosha vizuri kabisa na hii whip ili shetani ikuache. Sasa natoa shetani, si wewe ndio nachapa. Natoa shetani kutoka kwako. Nitakunyorosha kabisa. Hii ndio final. Nitakunyorosha mpaka shetani toke. Wewe ulie kabisa na shetani toke kabisa. That is why my ministry is called Salvation by Force Ministry. Salvation by Force Ministry. Hata Yesu wakati aliingia kwa kanisa, akapata kama watu wanachanga pesa, wengine wanacheka cheka, wengine wanauza mawe, wengine wanauza vitu zingine, hata mimi siwezi kutaja. Alichapwa, watu walichapwa mpaka watu wakatoroka. That is why my ministry, it is different from others. Inaitwa Salvation by Force Ministry. Ya mwisho, hii matumizi. Hapo lazima nikuwe polite. Sadaka. Matumizi, sadaka, sadaka. Hapo lazima, kwa sababu nakunywa maji, nakula githeri, hapa na pale, hapa na pale, nafanya kazi. Kwa sababu hii kazi yangu nahudumia watu wengi, nchi mzima. Mbali naenda, huku nakuja, nyuma naenda, mbele nakuja, ng'ambo, Uganda, Tanzania, kila mahali. Sadaka na note down. Umetumia namna gani? M-Pesa, Paybill, naandika kando. Sadaka hii ya kawaida ya nikitoka hapa nanunua kitu hapo nakula, hapo kwa Mr. Sirwari hapo kwa soko nakula, hiyo naandika. Yenye nitanunua hata robe naandika. Niko na robe maalum. Hii ni nguo inaitwa robe. It is ordained. Sio hivi hivi. This is a special robe. Nobody has it. It is only me. Mimi ndio niko peke naye. Ni peke yake. Niko nayo peke yangu. Hakuna mtu mwenye ako naye. Na kofia. It is ordained, given by God. Thank you very much.